Ni katika viunga vya Mahakama ya Hakimu Mkazi Iringa, eneo ambako ndiko hii leo hukumu hiyo imetolewa. Na hii ni kesi ya jinai namba 20 ya mwaka 2023 ambayo ilikuwa ikimkabili kijana huyu mwenye umri wa miaka 26. Kesi hii ilikuwa na jumla ya mashahidi watatu akiwemo mama mzazi, mtoto mwenyewe sanjari na daktari, ambapo mama mzazi ameiambia mahakama ya kwamba alimwona mwanaye akiwa anatembea huku anachechemea, na alipomsogelea mtoto akawa na uoga mkubwa, lakini mkononi akamkuta ameshika kiasi cha shilingi 500, na ndipo alipoanza kudadisi ya kwamba amepata wapi fedha hiyo, na mtoto ndipo akataja wapi ambako amepata, na akasema aliyempatia baada ya kumtendea unyama huo alimwambia endapo atamwambia mtu yoyote atamfanya kitu kibaya, na hatua zingine ndizo zikaanza na kwenda kwenye ofisi ya kijiji na kisha polisi, na ndipo kesi hii ikafika mahakamani. Lakini pia kwa upande wa shahidi namba 3 ambaye ni daktari, yameambia mahakama ya kwamba alimpokea mtoto huyo na baada ya vipimo kufanyika akamkuta na mchubuko na dhahiri shaili ikaonyesha ya kwamba aliingiliwa na kitu butu. Hivyo hakimu baada ya kusikiliza pande zote mbili ndipo akatoa nafasi kwa mtuhumiwa kujitetea, ambayo yeye alikana kuhusika na mashtaka hayo. Lakini tayari baada ya kukana kuhusika na mashtaka hayo, vifungu mbalimbali vya sheria vikambana, na ndipo hakimu akamhukumu kwenda jela maisha, lakini akidai ya kwamba nafasi ya kukata rufaa iko wazi. Vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ubakaji pamoja na ulawiti katika mkoa wa Iringa bado vinaendelea kushamiri, lakini mamlaka husika zinaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha inatokomeza kabisa. Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa kuongezeka kwa matukio hayo ni pamoja na ulevi uliopitiliza, lakini vile vile imani za kishirikina. Hapo baadaye tutazungumza na baadhi ya wananchi kutaka kufahamu maoni yao juu ya matukio haya. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam News, Iringa.